Ilaihi minkum walakin la tubsirun, lakini hamuoni. Ndio siku moja nawaambia vijana wangu, nilikuwa nimemkamata mtu mmoja namsomea, mara naona mtu yuko kimya, shingo inaenda, kigeuza huko imeenda. Kuja kutazama hivi, utu uzima ni utu uzima, tunajua huyu tayari hayupo. Mimi nikamwambia vijana wangu, ina maana mwamba amefika mitaa yangu. Unamjua mwamba? Israeli ndo mwamba. Unajiuliza, ina maana kapiga show hapa hapa. Sasa ukiona kuna mtu kapigwa show, jua na wewe ipo siku yako. Ina maana mwamba kakuona kwamba huyu mwamba huyu bado na yeye nitakuja kupiga show. Wewe usione tu mwenzio kadondoka pale kaondoka, alafu ulikuwa naye. Ina maana mwamba alikuwa mitaa ile ile. Sasa Mtume anaambiwa na Saidina Abubakar kwamba naona ya Rasulullah una mvi kichwani. Anasema naam, lakini sababu ya mvi ni surati Hud, surati Al-Waqi'a, surati Al-Mursalati, surati Nabai. Tuko pamoja? Kwa yale yaliyotajwa humo, Mtume anasema imekuwa ni sababu kubwa mimi kutoka mvi, lakini pia sura hii Waqia inaleta riziki. Man qaraa surati al-Waqi'a, man qaraa, atakayesoma surati al-Waqi'a, idha waqa'at al-Waqi'a 41 marra, ukisoma hii sura mara 41, hii sura idha waqa'at al-Waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maymanati ma ashabul maymana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabuna fi jannatin na'im. Niko kichwani. Ukisoma mara kama hujui muite mtu, we njoo njoo njoo, bali njoo. Nataka unisomee hii sura mara 41. Sikiliza faida zake. Tena ukiisoma uisome fi majlisin wahidi, katika kikazi hiki, na anayekuja kukusomea sio kasoma zimefika 15 mara anatoka kaamia upande mwingine, ah, ngoja nije huku niegemee, kakuharibia, kakuharibia kabisa. Ukisoma hii katika majlisi moja, Sheikh, tuko pamoja? Ukisoma katika kikao hiki, yani ukikunja miguu, hakikisha pale ulipokaa ndipo unakwenda kuzimaliza 41 Suratil Waqia. Jaahu rizqu min haythu la yahtasib, atapata riziki katika njia ambazo hategemei. Jaahu rizq, itamuijia riziki min haythu la yahtasibu, katika njia ambayo hategemei. Yani yule mtu mnayemuona huwa ni nati, hamenywi wala hakamuliwi, yule ndo anakupa hela. Shehe, unanielewa? Yule mtu ambaye mnajua huyu bwana huwa hatoi huyu. Sasa kwa hii jaahu rizqu min haythu la yahtasib.